Let's clap for Jesus. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your Father, we bless your name, Almighty God. Father, we bless your name, Almighty. We glorify. Almighty, Almighty. We glorify your name, your holy name. Almighty. Come on, clap for Jesus. One, one. Come on, clap for Jesus. Oh, mama. Oh, mama, oh, mama. Oh, mama. Yeah, yeah, yeah. We glorify. Almighty. We glorify. Almighty. Aliko ondisamala.
Yupo anayenijali.
Hallelujah. Hallelujah. Aliko, aliko, aliko ondisamala.
Jesus.
Aliko, aliko. I want to hear you. Ali. I want to hear you.
Nataka niwasikie.
Raise up your voices. Ali.
Anayenijali.
Beautiful. One more time. Ali. You can come forward. Ali. Ali. Come on. Ali. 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 Hey. G, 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 G.
Yesu, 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 Yesu.
Yesu. Yesu.
Yesu Tanzania.
Yesu.
Yesu Kumalawi.
Yesu.
Yesu Pulataya.
Yesu.
Yesu Kukaronga.
Yesu.
Kwira sana. Kwira mutu.
Yesu.
Kwira mutu. Kwira sana.
Aha.
Kwira mutu. Kwira sana.
Aha.
Kwira sana. Tembenuka. Tembenuka. Tembe, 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 tembe. Why? Hallelujah. Ah, Musachoke, don't go, please. Musachoke. Hallelujah. Are you being blessed?
Umebarikiwa?
Once again, talk to your neighbor and tell him or her, God bless you for coming.
Mungu akubariki kwa kuja.
Rudia tena kumwambia jirani yako kwamba Mungu akubariki kwa kuja kwako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hey, my God is good. Oh.
Hey, God is good.
No, you can do better than that, man.
Unaweza ukafanya vizuri zaidi.
You can do better than that.
Unaweza ukafanya vizuri zaidi.
Zitega, is it possible?
Inawezekana?
Hey, my God is good. Oh. Raise up your voices. Hey, my God is good. Oh. Everything that double, double, yeah.
Double, double.
Everything that double, double, yeah.
Double, double.
Rubber shot, double, double.
Double, double.
Money, double, double.
Double, double.
Yeah. My God is good.
Yeah, my God is good. Oh.
Yeah. My God is good, oh yeah.
Yeah, my God is good. Oh.
Everything that double, double, yeah.
Double, double.
Everything double, double, yeah.
Double, double.
Everything double, double, yeah.
Double, double.
Everything double, double. Somebody celebrate. I saw that. Let me see. Chica, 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 chica. Sika, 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 sika. Chica, chica, sika, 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 sika. Kwera, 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 kwera. Everything that double, double.
Double, double.
Everything that double, double.
Double, double.
Everything that double, double.
Double, double.
Everything double, double.
Double, double.
Chick, chick. I see you, I see you, I see you. Hey! Turn around. Come on. I want to see you. T, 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 T. Money double, double, Rama shot double, double.
Double, double. Double, double.
Rama shot double, double.
Double, double.
Musachoke.
Uondoke.
Ah. Hallelujah.
Amen.
Are you being blessed?
Je, unabarikiwa?
All right. What a marvelous man, Jesus. Hallelujah. What a marvelous man, Jesus. What a Marvelous man, Jesus.
Hallelujah.
What a marvelous man, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. What a powerful man, Jesus.
Hallelujah.
What a precious man, Jesus. What a wonderful man, Jesus.
Hallelujah.
What a precious man is Jesus. Hallelujah. Let me see you. Hallelujah. Hey, yeah. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Baba Mungu mtakatifu,
Dada Chiuta Mutuŵa,
uliye juu ya mbingu zote,
imwe muli pachanya pa machanya wose,
ufalme ni wako na nguvu na utukufu,
ufumu ngwinu, nkhongono na uchindami,
sasa na hata milele.
sono mpaka muyirayira.
Tumesimama mbele za uso wako sasa,
Tayima panthazi pa nkhope zinu sono,
tunaomba ufungue mbingu kwa ajili yetu,
tikupempha mujule kuchanya chifukwa cha ise,
ili lilo lilokusudia liweze kutimia,
kuti ivyo mwatinozgera vifiskike, chifukwa tanozgeka.
maana tuko tayari. Katika jina la Yesu Kristo tunatiisha falme zote za giza,
Mu zina la Yesu Khristu. Tikuchetamisya maufumu wose ga chisi, mafumu ga ufwiti, mafumu ga using'anga,
falme za kichawi, falme za kiganga na kila ufalme wote unaopingana na watoto wako.
na ufumu uliwonse ukususkana na ŵana ŵinu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo
Na mazaza ga zina la Yesu Khristu
tunanyamazisha falme hizo kimya kwenye hili anga na kwenye ardhi,
tikuchetamisya maufumu awo muchanya, mulengalenga na mudongo.
na kila ufalme unyamaze kimya.
Ufumu uliwonse uŵe chete.
Ufalme wako upate nafasi, e Yesu Kristo.
Ufumu winu utole malo, e Yesu Khristu.
Achilia na malaika wako kutoka mbinguni
Kizgani ŵangelo ŵinu kufuma kuchanya,
ili wapigane vita vya rohoni na vya wazi,
kuti ŵarwe nkhondo ya muuzimu ni apakweru,
watande kwenye uwanja huu na kwenye anga hili,
ŵayendeyende mu malo agha na mmulengalenga,
na kila mbinu ya adui nyamaze kimya kutoka sasa.
Mapulani wose ga murwani gaŵe chete kwamba sono.
Chukua nafasi, e Bwana,
Tolani ulamuliro, e Fumu.
tamalaki kila nafsi iliyoko mahali hapa,
Lamulirani umoyo uliwose uli pano,
na utukufu wako uonekane.
Uchindami winu uwonekere.
Asante kwa kunisikia,
Yewo chifukwa mwanipulika.
na wote tunajiweka mikononi mwako, libariki na neno lako,
Tose tikujiŵika maoko mwinu, mutumbike mazgu ghinu,
katika jina la Yesu, Amen.
mu zina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba niwasalimu katika jina la Yesu.
Kupempha nimutauzgeni mu zina la Yesu.
Na kusalimu na wewe mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Ninaomba uchukue nafasi uketi.
Kupempha mutole mwaŵi uwu mukhale.
Hebu nipungie mkono wako namna hii.
Niwevani woko linu mwantheura.
Haleluya.
Amen.
Awali ya yote nichukue nafasi kumshukuru Mungu
Panyengo iyi nitole mwaŵi wa kumuwonga Chiuta
kwa kuwepo hapa Malawi Karonga,
kuti niŵe kuno ku Malawi pa Karonga,
kama ambavyo watumishi wenzangu pia wamesema.
Ngamo ŵatumiki ŵanyane ŵayowoya.
Naomba tukaanze.
Kupempha tiyambe.
Mungu tunayemtumikia
Chiuta uyo tikumuteŵetera
ndiye aliyeziumba mbingu na nchi,
ndio wakalenga kuchanya na pasi,
ndiye aliyeumba mataifa yote,
ndio wakalenga mitundu yose,
ndiye aliyemleta Yesu Kristo
ndio wakamtuma Yesu Khristu
afe msalabani,
kuti wafwe pamphinjika,
na kila mwanadamu anayeamua kumfuata au kumwamini
ndipo munthu yonse uyo wapangenge chisankho chakumgomezga panji kumurondezga
aweze kumwokoa na kumpa uzima wa milele.
kuti Yesu wamponoske na kumpa umoyo wa muyirayira.
Kwa hiyo Mungu ni wa kila mtu atakayempenda na kumwamini.
Chiuta ni wa munthu aliyonse uyo wamutemwenge na kumgomezga.
Kwa hiyo huyo ndio ninataka kuongea mambo yake sasa.
Ndiyo mkumbaniyo woye vinthu vyake sono.
Haleluya.
Amen.
Fungua pamoja na mimi
Mujule pamoja na ine
katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 na wa 13
utenga wa Yohane chapter 1 verse
hadi 13.
12 mpaka 13.
Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Amina.
Bible likuti kweni kwa wonse awo wakampokerera, bene awo wakapulikana mu zina lake, wakawapa mazaza gakuŵira ŵana ŵa Chiuta, bene awo kuti ŵakababika na ndopa chara, nesi na khumbo la thupi, nesi na khumbo la munthu, kweni na khumbo la Chiuta. Amen.
Ninaamini kila mtu amesikia maneno haya.
Kugomezga waliyonse wapulika mazgo aga.
Mungu aliupenda ulimwengu
Chiuta wakatemwa charo
hata akamtoa mwanawe pekee,
mpaka wakapereka mwana wake yumoza pera,
ili kila amwaminie asipotee apate uzima wa milele.
kuti waliyonse wakumgomezga waleke kutayika, kweni wasange umoyo wa muyirayira.
Na Biblia pia inasema uzima wa milele ni nini?
Ndipo Bible likuyowoya kuti kasi umoyo wa muyirayira nchivichi?
Uzima wa milele ndio huu.
Umoyo wa muyirayira ni uwu.
Anasema katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3, anasema uzima wa milele ndio huu.
Mu Yohani 17 verse 3 akuti umoyo wa muyirayira ni uwu.
Uko wapi?
Uli nkhu?
Uzima wa milele ndio huu,
Umoyo wa muyirayira ndi uwu,
wakujue Mungu wa pekee
wakumanya Chiuta yekha pera, uyo ngwa unenesyo,
na wa kweli. Huo ndio uzima wa milele.
ndiwo ngumoyo wa muyirayira.
Kumjua Yesu Kristo
Kumumanya Yesu Khristu
ndio mwanzo wa Mungu kumuunganisha mwanadamu na yeye Mungu kupata uzima wa milele.
ndiwo wambiro wa Chiuta kumulumikiza munthu, ndipo munthu yula wakusanga umoyo wa muyirayira,
Anaupata uzima wa sasa katika mwili na pia anaupata uzima wa baadaye wa milele.
wakusanga umoyo wa sono muthupi, kweniso pamanyuma umoyo wa muyirayira.
Ndio maana tukasoma ile andiko akasema, bali wote waliompokea aliwapa kuwafanya kuwa watoto wa Mungu.
Leka ntawazga kuti wonse awo wakampokerera wakawazgora kuwa ŵana ŵa Chiuta,
Biblia inasema akawapa uwezo
wakawapa mazaza
wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu.
ghakuŵa ŵana ŵa Chiuta.
Jaribu kufikiri,
Ghanaghanirani,
unamwamini Yesu
iwe ukumgomezga Yesu,
lakini unapewa uwezo.
kweni ukupasikaso mazaza.
Uwezo ni nini?
Kasi mazaza ni vichi?
Uwezo ni kibali, ni nguvu.
Mazaza ni kuzomerezgeka, ni nkhongono.
Ndiyo maana
Ndicho chikung'anamula
kumwamini Yesu kuna faida kubwa sana.
kumgomezga Yesu kuli phindu likulu.
Na kila mtu ambaye anakubali
Waliyonse uyo wakuzomera
kupata uzima huu
kuti wausange umoyo uwu,
hawakuaibika kwenye maisha yao.
wakukozgeka soni cha mu umoyo wawo.
Watu wengi wameaibika maisha yao
Vanthu vanandi ŵali kukozgeka soni mu umoyo wawo
kwa sababu hawajampokea ndani ya mioyo yao.
chifukwa ŵandampokerere mkati m'mitima yawo.
Na wakati Yohana 3:16 anasema
Apo Yohani 3 verse 16 wakuti
Mungu aliupenda ulimwengu
Chiuta wakatemwa charo
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
mpaka wakapereka mwana wake yumoza pera,
ili kila amwaminie
kuti waliyonse wapulikanenge nayo
asipotee bali awe na uzima wa milele.
waleke kutayika, kweni wawe na umoyo wa muyirayira.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ana huruma kuliko mwanadamu awaye yote.
Chiuta wali na lusungu kuruska munthu waliyonse.
Na mimi nimekuja kukutangazia juu ya Mungu anayekupenda.
Ine nizakumuzamulengezerani za Chiuta uyu wakumutemwani.
Ndio maana amekuumba.
Lekani wakamulengani imwe.
Ndio maana amekulinda mpaka leo.
Lekani wakumuvikirirani mpaka mwanya uno.
Unaweza ukawa unapita kwenye mateso mbalimbali,
Ungawa kuti kujumpha mu masuzgo kana ndinandi, matenda, kukanika, ukavu,
magonjwa, kukataliwa, umaskini, kuzika kila wakati mauti.
kaviri kaviri zinyifwa,
Yamkini labda umepewa Yesu ambaye hawezi kukusaidia.
panyake wakakupasa Yesu yangamuvwirani imwe cha.
Lakini Yesu ameandikwa wazi kwenye neno lako kwamba ukimpata unapata uzima, si tu wa sasa, uzima wa sasa na hata wa baadaye.
Kweni malemba vilikulembeka kuti para wamusanga Yesu usangenge umoyo, ni umoyo wa mwanya unopera cha na wa mazuwa ukakwiza mutati.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Usomere kuti ameni usange kunipulikisha.
Ngoja nikuulize swali, maana mimi sitaki kukuchukulia muda mwingi.
Lekani ni mfumbani fumbo. Ine nkhumba chani mutorera ni nyengo itali.
Leo nafanya utambulisho
Apa nkhumba aka niyambe waka ngati introduction kuti Yesu ngwa moyo
ya kwamba Yesu yu hai na Mungu yuko mahali hapa.
ndipo Chiuta wali pano.
Nataka nikuambie hivi,
Nkhumba nimphalireni kuti
wangapi wanajua mfukoni mwake ana pesa?
mbalinga wakumanya kuti muthumba mwawo muli ndalama.
Mimi sitaki uinue mkono wako,
Nkukhumba chakuti ukwezge woko lako
lakini kama unayo pesa mfukoni,
kwenu usange uli na ndalama muthumba,
hata kama mtu anakuambia huna pesa,
nanga munthu angakuphalira kuti ulije ndalama iwe,
unajua utamwangalia alafu unacheka.
kumanya kuti timulavisyenge na kuseka
Anasema wewe huelewi.
kuti ayi ukumanya yayi.
Mwenye kujua ana pesa ni wewe.
Uyu wakumanya kuti uli na ndalama ndiwe wekha, mbunenesyo panji yayi.
Ni sawa si sawa? Ndio maana hata nikwambie hivi, ukimpokea Yesu, hata kama watu wengine wanasema hata kusaidia hakuna kitu chochote, mimi nataka nikwambie mpokee Yesu, utaona akitokezea sasa hivi na kukusaidia.
Lekani pala wapokerera Yesu nanga banyake bangati ngakuvwira yayi, kwene nkupalira kuti pala wampokera Yesu uti uonenge ukulu wake ndipo akovwirenge.
Si kitu cha kusubiri.
Ni chinthu chakulindizya yayi.
Mungu hajabadilika.
Chiuta wandasinthe
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
ni mwene yurayura mayiro mwanya uno mpaka mwirayira.
Alitembea na mitume,
Wakenda na wakutumika
walimuona waziwazi,
bakamuona pakweru,
na leo tamuona waziwazi.
iwe nawe mwanya uno muonenge pakweru.
Sema amina.
Muti amen.
Ila anachotaka ni moyo wako kumkubali.
Icho nkukhumba ni mtima winu umuzomere.
Kila mtu aliyoko hapa
Waliyonse wali pano wali na ukakusopa, ine nane nina uko nkusopa, iwe nawe uli na uko nkusopa.
ana dini yake. Hata mimi na dini yangu. Hata wewe una dini yako. Dini zote ni nzuri
Kose vipembezo vyose mviwemi,
kwa sababu zinatusaidia serikali kutujua na mahali tulipo, ili kuwepo utulivu na amani.
chifukwa vikovwira kuti boma litimanye uko tiliko mwakuti kuwe mtende ndipo kuye bata,
Ili tunapomwabudu Mungu tutambuliwe mahali fulani tunamwabudu Mungu.
kuti pala tikumsopa Chiuta kumanyikwe kuti pamalo gakuti ndipo tikumsopa Chiuta.
Sasa dini yangu na dini yako,
Uko nkusopa na uko iu kusopa,
kama Yesu hayupo katikati yetu,
usange Yesu wandavepo pakati pitu,
dini yetu haiwezi kutusaidia.
chisopo chitu icho chingatovwira cha,
Haiwezi kumfukuza mchawi,
ndipo chisopo icho chingamuchimbizga cha mufiti,
haiwezi kumfukuza mganga,
chingamuchimbizga ya ising'anga, chingafumisikapo cha nyifwa, ndipo njala ikafumapo yayi.
haiwezi kuondoa mauti, haiwezi kuondoa njaa. Mnanielewa kitu nasema?
Mukunipulikisya vinkhuyowoya.
Lakini Yesu akiwa pamoja nasi,
Kweni Yesu para ali pamoza na ise,
tukiingia kwenye madhehebu yetu kumwabudu Mungu,
para tanjira maro itu kakusopera kumusopa Chiuta, Yesu wanjirenge pamoza na ise, wati wajivumbure pamoza na ise.
anaingia pamoja na sisi, anajifunua pamoja na sisi. Huyo ndio Yesu ninayemtangaza mimi.
Ndiyo ni Yesu yo ine nkhumulengeza.
Haleluya.
Amen.
Lakini kinachohitajika
Kweni icho chikukhumbika
ni waamuzi,
ni chisankho,
ni kufanya maamuzi kutoka kwenye roho yako
ni kupanga chisankho kufuma mukati mwinu
kwamba umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
kuti umpokerere awe fumu na mthaski winu.
Kwa nini anaweka utaratibu wa kumwamini?
Ni chifukwa uli wakuvika dongosolo la kuti umugomezge
Bwana asifiwe.
fumu itumbikike,
Kwa sababu yeye ni mtakatifu.
chifukwa iye ni mutuwa.
Mungu tunayemhubiri ni mtakatifu.
Chiuta uyo tikumpharazga ni mutuwa.
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi.
Baibulo likuyowoya m'buku la Masalimo.
Hebu tuangalie Zaburi.
Tiye tione Masalimo.
Zaburi sura ya 16 mstari ule wa 3.
Masalimo 16 verse 3.
Kama umefika sema amina.
Usange wafika uti amen.
Watakatifu walioko duniani, hao ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao.
Kwa kuyana na barunji ba mucharo, iwo ndiwo mbakuzirwa, bene abo ine nkucha nawo kwa kurusya.
Mungu ni mtakatifu naye mhubiri.
Chiuta uyu nkumpharazga ni mutuŵa.
Aliwaambia Waisraeli, iweni watakatifu kwa sababu mimi Mungu ni mtakatifu.
Wakawapara Waisraeli kuti muwe watuŵa chifukwa ine Chiuta ndine mutuŵa.
Haleluya.
Amen.
Tunapomwamini
Para ise tamugomezga
anatusamehe dhambi zetu
wakutigowokera zakwananga zitu
kwa kutusafisha kwa damu yake iliyomwagika msalabani.
na kutitozga na ndopa izo zikathika pa mphinjika.
Na baada ya hapo anakusajili,
Kufuma apo wakukulembeska
unatembea pamoja naye kwa utakatifu.
ukwamba kwenda naye mubutuŵa pamoza naye.
Utakatifu maana yake nini?
Utuŵa chikung'anamula vichi?
Ni usafi kutoka moyoni mwako.
Ni kuwa clean kufuma mmutima mwako.
Sema amina kama unanielewa.
Muti ameni usange mukunipulikiska.
Adui shetani, yeye sio mtakatifu, yeye ni mharibifu.
Murwani Satana iye ni mutuŵa cha, iye ngwakunanga,
Anatumia tabia ambazo anazileta katika mwili ili kuwakamata wanadamu.
wakugwirisya nkharo izo wakwiza nazo muthupi la vanthu kuti wawakole.
Ngoja tuangalie tabia za shetani kidogo,
Tiye tiwonepo nkharo za Satana pachoko,
alafu tutaangalia na tabia za Mungu.
tiwonengeso na nkharo ya Chiuta.
Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 19.
Vaefeso 5 verse 19.
Yes. Efeso 5:19 Biblia inasema,
Vaefeso 5 verse 19, Bible likuti
basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Mstari wa 21, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Galatia 5:19, milimo ya thupi yikuoneka waka pakweru, ndipo ndi iyi: uzaghali, ukazuzi, udokezi, kusopa vikozgo, kuukwa, tinkho, zawe, nsanje, ukali, kujitemwa, mphatukano, kujipatura. Verse 21, bina, urowevu, ulyezi na vinyake vya ntheura. Nkhumusokani sono ngandi umo nkhamusokerani kale, kuti awo wakuchita vinthu ivi vati vaharenge ufumu wa Chiuta chara.
Mungu atusaidie.
Chiuta watovwire.
Nisikilize kwa dakika chache.
Munitegerezge kumphindi zichoko.
Mungu aliyeumba mbingu na nchi
Chiuta wakalenga kuchanya na pasi,
akamleta Yesu Kristo kwa ajili ya wanadamu,
wakamtuma Yesu Khristu chifukwa cha banthu,
ana utaratibu wake.
wali na dongosolo lake,
Maana yeye ndiye aliyekuumba,
chifukwa iye ndiyo wakamulengani.
lakini shetani aliasi mbinguni,
Kweni Satana wakaukira kuchanya,
akaanguka duniani, akaenda paka kuzimu.
wakawa pano pasi mpaka na kuuzimu,
Anaachilia tabia zake, na hizi tabia zake zinaonyesha utawala wa shetani juu ya wanadamu.
naye wakupereka nkharo zake, ndipo nkharo izo zikulongora ulamuliro wa Satana pa umoyo wa wanthu.
Wangapi wananielewa?
Mbalinga wakunipulikisya.
Ni rahisi tu, unaweza kusema mimi ni Mkristo na naenda kanisani,
Nchipusu ngayowoya kuti aine nili mukristu nkuluta kuchalichi,
na mimi nitakuheshimu sana, nasema asante na Mungu akusaidie.
ndipo ine nikupasenge nchindi kuti yewe chomene Chiuta kovwire.
Lakini kama kuna tabia hizi zinakuambatana na wewe, hizi tabia nazo kwenda kuzitaja ama tulizozisoma, maana yake wewe uko upande ambao sio wa Mungu halisi.
Kweni usange nkharo izi zitawazga pano ndizo zikuonekera mu moyo winu, nikuti imwe mundawe kulwande lwa Chiuta cha
Kwa mfano, Biblia inasema uasherati.
mwachiyerezgero. Baibulo layowoya kuti uzaghali.
Wangapi wanajua maana ya uasherati?
Mbalinga wakubanya za uzaghali.
Usharati maana yake unafanya tendo la ndoa na mtu ambaye sio mke wako.
Uzaghali ni kuchita vyaku Lumoza na mwanakazi olo na mwanarume, uyo ni mfumu winu yayi olo ni muwoli winu cha.
Au unafanya uzinzi bila kumwoa, au unafanya uzinzi na mtu mwingine.
Panji kuchita ulewe kwambura kumtora olo na munthu munyake.
Huo ni uchafu.
Uwo ni ukazuzi.
Na kama wewe mtu wa namna hiyo, maana yake mbele za Mungu wewe ni mali ya shetani.
Usange ndiwe munthu wa mtundu uwo panthazi pa Chiuta ni kuti uli wa Satana.
Biblia inasema ibada ya sanamu.
Baibo likuyana kuti kusopa vikozgo.
Watu wengi wanakwenda kwa waganga, hizo ni ibada za sanamu.
Vanthu vanandi vakuta kuzing'anga, uko ni kusopa vikozgo.
Wengine wana roho za kichawi, hizo ni ibada zinazosimamiwa na shetani.
Vanyake vana mizimu ya ufwiti, iyo ni mizimu iyo Satana ndiyo ni mulala wake.
Uadui,
Urwani,
ugomvi,
kukangana, nsanje, mikwiyo, mpaka kuwa na vifukwa
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
na kugawikana na kuukirana.
Ukiwa na mojawapo ya mbegu hizo,
Para uli na chimoza cha mbuto izo,
Hata kama unamkataa shetani, shetani anakuambia wewe ni mali yangu.
Nanga kwari ukumukana Satana, Satana uti ayi uli wane.
Wewe una wivu, ukimwona mtu ana kitu kidogo unasema ya nini, hajaiba huyu kweli?
Iwe ukuwa na nsanje, munthu alina kanthu akakachoko kuti avisanga kochi uyu andibe uyu.
Kuna watu wana wivu.
Kuli vanthu vali na nsanje.
Akiona mtu ana kitu kidogo tu,
Paraona munthu ana kanthu kachoko,
yaani bora akose.
iye kuona kuti mphanyi wangu vavye,
Yuko hata kwenda kwa mganga, na hebu niangalizie huyu amepataje huyu, hebu mpige na kombora moja.
mupaka kurutana kwa kung'anga kuti uyu wasangauli chuma ichi, muponyerani wakabomu limoza uyu.
We achana na hiyo bwana, tutakupiga kombora wewe, kaa huko, rudi kwa Yesu.
Iwe titi kutimbe na bomu iwe, werera kwa Yesu.
Mungu atusaidie.
Chiuta tovwire.
Wengine ni wazinzi.
Vanyake ni vareve.
Kazi ya roho ya uzinzi
Ntchito ya mzimu wa ureve para ya kukora
ikikukamata, hautafanikiwa kimaisha.
umoyo ungamuyenderani cha.
Umenisikia kitu nasema?
Mwanipulika chinkhuyowoya.
Maana naona roho ya uzinzi iliyomwagwa
Chifukwa nkuona kuti kuli chimuzimu cha ureve cha ukazuzi chili kutiririka waka apa.
inawatesa watu wengi,
Chikunyoza vanthu vanandi.
watu wenye maisha maskini, lakini bado akiona mke wa mtu anamtamani, akiona binti wa mtu anamtamani, wanachepuka.
Vanthu awo umoyo ngwa ukavu. Para aona muori wa munthu wakumudoka, muona mfumu wa munthu wakumudoka, mbwenu wakuzemba.
Ni wewe au wale ambao hawakuja?
Ka ungawandiwe panyani warawandize kuno.
Wapo au wale ambao hawakuja?
Ka balipo apa panyani warawandize.
Waambize.
Wandize.
Unaweza ukawalaumu watu hao,
Iwe ungamba kuwadinginyikira vanthu avo.
lakini mimi na habari njema.
Kweni uthenga uwemi
Ni roho ambazo shetani amezimwaga
ni mizimu yo Satana waiponya
na imewakamata watu wengi.
yawakora vanthu vanandi.
Hawaridhiki na ndoa zao,
Vakukutiskika chana nthengwa zawo,
hawaridhiki na familia zao.
vakukutiskika chana mabanja gavo.
Kila mtu akimwona mtu anapita anaangalia umbo lake.
Para amuona munthu wakujumpha mbwe wakuona shepu yake umuwaliri.
Shetani anamwambia, alo, hii ni nzuri, hii ni nzuri kuliko.
Ndipo Satana kuti halo, kweni uyu ni ulendo tu, uyu ni mtunda uyu.
Hata kama mtu anatembea hivi anasema, hii naye design hii nafikiri ni ya Kichina hii.
Nanga munthu kwali wakwenda kuti kweni design iyi kuwanganja machina iyi.
Hii ni kama ya Kichina hii.
Iyi kuwanganja machina iyi.
Hiyo ni roho iliyoachiliwa.
Uwo ni muzimu uwo Satana aponyera wanthu.
Unaweza usizini na mwanamke au mwanaume, lakini kwenye ulimwengu wa roho unapokuwa na tamaa ya namna hiyo, tayari we kila siku unazini.
Nyengo zinyakunga wakutunda khalire lumoza na mwanarume olo na mwanakazi wa munthu, kweni para uli na vidokezi vya mtundu uwo muuzimu ni kuti kupanga kale ulewe.
Biblia inasema ukimtazama mwanamke na kumtamani moyoni mwako, umekwisha kuzini naye nafsini mwako.
Baibo likuti para wamudodolisya mwanakazi na kumudoka mmutima mwako, wapanga kale ulewe mu muzimu wako.
Wangapi wanaelewa?
Mbalinga wakupulikisya
Ni roho iliyoachiliwa.
ni muzimu wa Satana uponyera wanthu.
Na wale watu wote ambao wameachiliwa roho hiyo,
Ndipo vanthu avo vakoreka na mizimu iyi,
kazi yake kubwa ikipata nafasi kwenye moyo wa mtu,
ntchito yake ikulu para muzimu wasanga malo Mu moyo wa munthu
inasababisha watu kuwa maskini.
Ikupangisya vanthu kuti valeke kutukuka.
Umenielewa kitu nimesema?
Mwanipulikisya?
Inasababisha watu kukosa elimu.
Vanthu vakusowa masambiro.
Inaharibu njia za elimu hata kama wamesoma.
Ikutimbanizya na masambiro gako nanga kwali uli kusambira.
Wangapi unaelewa kitu nasema?
Mbalinga vakupulikisya chinkhuyowoya?
Tutakapoomba tutaiharibu hiyo roho iondoke katika nchi ya Malawi.
Apo tipempherenge tiphwanyenge muzimu uwo ufumemo mu chalo cha Malawi.
Ndio maana maeneo makubwa ya Malawi unaona inatawaliwa na roho ya nyoka.
Lekadi malo ganandi Malawi usanga kulamulika na njoka.
Roho ya nyoka inatumiwa sana na wachawi wa Malawi.
Mzimu wa njoka ukugwirisika ntchito chomene na vafwiti va ku Malawi.
Kazi yake ni kuharibu uchumi wa watu.
Ntchito yake ni kunanga chuma cha wanthu.
Ukimwona mtu ameendelea kidogo, amelima kidogo, ana kashamba kidogo, amejenga kidogo, wanaanza kumloga, wanatumia njia ya nyoka.
Para vaona kamunthu walima pachoko, panji wazenga nyumba pachoko, vakwamba kumurowa na kugwirisika ntchito njoka.
Ninaharibu hiyo roho ya nyoka leo hii.
Kunanga mzimu wa njoka mwanya uno.
Na ndio imezuia watu wengi kutokuja kwenye mkutano.
Ndiyo yapangisa vanthu vanandi kuti valeke kwiza kumsonkhano.
Maana roho ya nyoka iliabudiwa tangu enzi ya mababu,
Chifukwa mzimu wa njoka ukamba vakasopanga mzimu wa njoka kufuma nyengo ya vasekuru,
ikasababisha uzao wao na watoto wao hawampendi Mungu.
Ndiyo ikupangisa kuti mphapu yawo na vana vawo valeke kumutemwa Chiuta.
Wanaona kama Mungu hawezi kuwasaidia.
Vakuona nga Chiuta wangawavwira cha.
Wanaona mganga ndio anaweza kukusaidia.
Kuona sing'anga ndiye angakovwira.
Ni roho za mizimu ambazo zimejifunua na ambazo zinaonekana kama nyoka. Ndio maana watu wengi wanapolala wanaona nyoka.
Ni mizimu iyo ikulamulira iyo yene iyo lekani vanthu vanandi para vakugona vakurota njoka.
Imezuia mafanikio ya watu wengi sana.
Yachinga kuti vanthu vanandi valeke kutukuka.
Nakwambia kwenye mkutano huu mpaka siku ya Jumapili kitaeleweka kuanzia leo.
Pa msonkhano uwu kwamba mwanya uno mpaka pa Sande vionekerenge kwamba mwanya uno.
Mungu ni mkombozi wa wanadamu.
Chiuta ni muombori wa vanthu.
Watu wanakwenda kanisani
Vanthu vakuruta ku church
na wanaenda kuabudu,
vakuruta kukasopa,
lakini hawamwamini Mungu 100%.
Kweni vakumugomezga Chiuta 100% cha.
Wako tayari kwenda na kwa mganga.
Valilete kuti ukuvapempherenge ukuvarutena kung'anga.
Anasema huyu sio mchawi, huyu tu yeye ana kipawa cha kuangalia tu, anakuambia mambo yako, anakupa na dawa.
Vakuti uyu ni mufwiti yayi, kweni wali na mphaso ya kuona waka mbwe akukupasa mankhwala.
Na mimi nataka kukuuliza,
Ine nkhumba nikufumbe.
Sawa, yeye apige bao,
Nadi iye walije kupanga vyake vila vyakuti waonerenge.
lakini ile ujuzi anapewa na nani?
Kai ukuganiza kuti wakwanisike kuona masuzgo gako ni njani alikumupa mphaso iyo?
Huyo ni shetani.
Ni Satana.
Na ukitaka kujua,
Para ukhumba umanye,
mbona kanisani mnakwenda mchana lakini kwa mganga mnaenda kujificha?
Apo kuchalichi ukuruta pakweru waka, kweni kung'anga ukuruta mojibisa.
Wewe ulikuwa wa shetani bwana.
Iwe ndiwe wa Satana nganya.
Nisamehe tu, wewe ulikuwa wa shetani, unaenda kwa mganga bwana.
Nigowokerani waka, iwe wangu wa Satana, iwe waruta kung'anga nayo.
Usinichukie bwana, ngoja nikwambie pole pole bwana.
Lekani unganikuiranga charekani mpalirani padoko padoko.
Ngoja nikwambie bwana.
Nikuphalire nganya.
Kwa nini kanisani unaenda mchana kweupe na unafurahi na wachungaji na watumishi, lakini saa ya kwenda kwa mganga mnaondoka tu giza giza, pembeni pembeni mnaenda?
Ni chifukwa uli para kuta kuchalichi kuruta na muhanya pakweru mpaka mukondwa na varisya, kweni kuruta kung'anga mbwenu mukuruta mwakugwentha-gwentha?
Ni sawa si sawa?
Kawo mbunenesko panyake yayi.
Kama unaenda kimya kimya, wewe si ni mwizi pamoja na shetani?
Para iwe kuruta mwakubisama-bisama asuli munkhungu pamoza na Satana.
Mkatae shetani bwana.
Mukaneni Satana nganya.
Haleluya.
Amen.
Angalia tabia ya Mungu.
Wonani nkharo ya Chiuta.
Wagalatia 5 hapo hapo mstari wa 22 nasema,
Galatia 5 penepapo verse 22 likuti,
lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Kweni vipambi vya mzimu ndi ivi: kutemwa, chimwemwe, mtende, kuzizipizya, lusungu, uwemi, kugomezgeka, kuzika, Kujikora, kulije dango la kususkana na ivi.
Anasema tunda la Roho.
Akuti chipambi cha mzimu.
Biblia imeandika ara kubwa, maana yake tunda la Roho Mtakatifu. Na unajua Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Para kuyoya za mzimu apa yalembeka emu mukuru yukung'anamula kuti ni mzimu mutuŵa, uyo ni Chiuta mweneko.
Maana Biblia inasema wamwabuduo Mungu halisi
Chifukwa Baibo likuti awo ŵakumusopa Chiuta na didi
imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
ŵakwenera ŵamusope mu muzimu na mu unenesko.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho.
Chifukwa uli? Chifukwa Chiuta ni mzimu.
Haleluya.
Amen.
Hasa anasema tabia ya Mungu. Hapa ningesema tunda la Roho, ningesema tabia ya Mungu ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na fadhili na uaminifu.
Apa akuti nkharo ya Chiuta yeneyo akuti chipaso cha mzimu ni kutemwa, chimwemwe, mtende, kuzizipizya, lusungu na uwemi.
Mtu aliye na Mungu ndani,
Munthu uyo wali na Chiuta mkati mwake,
aliye na tabia ya Mungu ndani,
munthu uyo wali na nkharo ya Chiuta mkati mwake, uyo wali na umoyo wa Chiuta mkati mwake,
aliye na uzima wa Mungu ndani, akiona mtoto wa fulani amefanikiwa, unaona na yeye anafurahi, utafikiri mtoto wake.
para waona mwana wa munyake wakuchita makora, akukondwa mwana yura kuŵa ngangwake.
Ni sawa si sawa?
Mbunenesko panyake yayi.
Akiona umefanikiwa, umejenga kanyumba kako, ukiona jirani umejenga nyumba, unajua yule mwenye roho wa Mungu unaona anafurahi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndio amekufanikisha. Mungu huyo aliyekufanikisha ndio Mungu huyo huyo aliye ndani ya huyu mtu, anafurahia hiyo baraka. Unapofurahia hiyo baraka, unakuta Mungu naye anageuka, anaanza kukutengenezea njia ili na wewe ufanikiwe.
Para waona munyako oro mwana wa munyako wazenga wachita vinthu makora, usange uli na mzimu wa Chiuta, uli na nkhalo ya Chiuta mkati mwako, kwamba kukondwa. Ndipo apo iwe wamba kukondwerera Chiuta mwene yura yura wakung'anamuka, ndipo wakamba kukujulira milyango nawe vinthu vikwamba kukuyendera.
Sema amina kama umenielewa.
Muti ameni usange mwanipulikisha.
Ninataka nikuambie,
Kumba nimphalireni,
mkatae shetani, mpokee Mungu aliye hai.
mukanani Satana mumupokerere Chiuta wa moyo.
Na haijalishi wachawi wamekupiga na magonjwa kiasi gani,
Palije kanthu kuti kwali wafwiti ŵamutimbani na matenda chomene,
Mungu atakusaidia kuanzia jioni ya leo.
Chiuta wamovwiraninge kwamba mise iyi.
Haijalishi nani ananifuatilia na yuko kitandani,
Kwali ni njani wakukupenjerezya wali pa bedi,
uwezo wa Mungu utakaposhuka hapa atakusaidia na mahali hapo ulipo.
nkhongono ya Chiuta para yakhira pano ikovwirenge na pamalo ulipo.
Sema amina kama unanielewa.
Uti ameni usange kunipulikisha.
Sema amina kama unanielewa.
Uti ameni usange kunipulikisha.
Uko tayari watu wa Malawi?
Mwanozeka vanthu va Malawi,
Ngoja nikwambie kitu kidogo.
lekani mphalireni kanthu kachoko.
Mungu ni wa ajabu.
Chiuta ngwakuziziswa.
Sema Mungu ni wa ajabu.
Yowoyani kuti Chiuta ngwakuziziswa. Yowoyani wanganya.
Wakati fulani
Nyengo zinyake
Israeli ilikuwa inakwenda nchi ya ahadi
Vaisraeli vakalutanga kucharo cha pangano,
kutoka nchi ya Misri.
kufuma kucharo cha Igupto.
Walipofika ile nchi ambayo ilikuwa inaitwa ya Wakanaani, ya Wayebusi, wa Girgashi, enzi ile ambayo sasa hivi ni Israeli,
Vakati vafika kucharo kula kukawa kwa Wakanani, Wagirigashi na Wayebusi, icho sono kuchemeka Israeli,
walipita maeneo mbalimbali
vakajumpha malo wakupambana pambana,
na wakafika kwenye ukuta mmoja ulikuwa unaitwa wa Yeriko.
vakazafika pa chiumba chinyake icho chikachemeka cha Yeriko.
Mungu akawapigania hivyo vita.
Chiuta wakavarwira nkhondo ira,
Wakaenda kwenye mji mwingine.
vakaruta kumsumba unyake,
Ule mji uliwasumbua kidogo,
msumba ura vakasuzika chomene,
maana hawakumuuliza Mungu.
chifukwa vakaruta kwambura kumfumba Chiuta.
Unaitwa mji wa Ai,
Ukuchemeka musumba wa Ai,
ukasababisha watu wengi kufa.
ukapangisa vanthu vanandi kufwa.
Nataka nikwambie, sisi watumishi tunaposhindwa kusimama kwenye nafasi ambazo Mungu ametuita,
Nkumba nikuphalire ise tavateveti para tatondeka kuyima pamalo awo Chiuta ali kutichemera,
inasababisha watu wengi kufa kiroho, kufa kimaisha, kufa kiuchumi, kufa kimagonjwa.
tikupangisa vanthu vanandi kufwa mu uzimu, kufwa mu chuma chawo na kufwaso na mu moyo wawo.
Lakini tukisimama kwenye nafasi zetu
Kweni para tayima pamalo gitu awo Chiuta ali kutichemera,
ambazo Mungu ametuitia, maana kila mtu ameitwa kwenye nafasi yake,
chifukwa munthu waliyonse Chiuta ali kumchema pamalo gake,
ndipo utakuta watu wanajawa na furaha.
Ndipo uwonenge vanthu vakuzura na chimwemwe,
kwa sababu watamuona Mungu katika mazingira yote.
chifukwa vamuwonenge Chiuta mutuŵiro tose.
Sasa baada ya hapo, Mungu akamwambia Joshua,
Kufuma apo Chiuta kamphalira Yoshuwa,
nataka ukapigana na ule mji
nkhkukhumba ukarwe na msumba ura, mukautore msumba ura, kweni nkhumba vanthu vanandi cha, sankhani vanthu vachoko.
ili mteke ule mji, lakini sihitaji watu wengi, chagua watu wachache. Gideon akamwambia hivi, nitajuaje watu kwamba iwe wachache?
Gideoni wakati, kasi ningamanya wuli kuti vanthu awa ŵaŵa vachoko?
Kaambia wote sasa wameshikwa na kiu ya maji, wapeleke kwenye maji.
Akati sono wose ŵakorekana chomirwa cha kumba kumwa maji, rutani nawo kumulonga.
Kwa hiyo saa hiyo wameshikwa na kiu ya maji, wakaenda kwenye mto kunywa maji.
Apo ŵakaŵa na chomirwa ŵakaruta kumulonga kukamwa maji.
Alafu Joshua akatengwa na Mungu kama ambavyo sisi tumesimama hapa na huyu mtumishi, na kawa anaangalia watu wanakuja kunywa maji.
Iye mtumiki yura wakajipatula na vanthu ŵara, wakaŵako pamphepete, wakawona mu vanthu ŵara ŵakumwera maji.
Wakati wanakunywa, Mungu akamwambia angalia kwa makini.
Apo ŵakamwa maji ghara, akati ulaŵisiske chomene.
Wale ambao wanakunywa kama vile mbwa wanavyokunywaga,
Awo ŵakumwa ngani ncheŵe ikumwanga nthena,
asema hao waweke pembeni.
ati awo ŵatorani ŵaŵike pamphepete, muŵawike pamphepete.
Waweke pembeni. Hawa ambao wanakunywa kwa kuinama tu wanayanywa hivi,
Awo ŵakumwa kumwera mulomo ŵakusindama ŵakuti, nawo ŵaŵikani pamphepete.
hawa waweke pembeni. Wale waliokunywa kwa kulambalamba maji
Awo ŵakamwa ngani ncheŵe ŵakapanga nthe,
wakawa watu kama 300.
ŵakaŵa ŵanthu ŵakukwanira 300.
Mungu akamwambia, hawa watu 300 hawa,
Chiuta kamphalira ŵene ŵawo 300 aŵa
hao ndio utakwenda kupigana nao vita, watashinda.
ndiwo urutenge nawo kukarwa nkhondo wamkutonda.
Hawa wengine wote waambie waende kwa kambini kwao.
Gulu linyake lose ili ŵaphalirani ŵawerere ku kampu.
Nina habari njema jioni ya leo.
Nina uthenga uwemi misa iyi.
Unaweza kaona mko wachache mahali hapa
Imwe mungawona nga muli ŵachoko apa, ndipo mwiza pamalo ghano, ŵanyake ŵandafike.
na mmekuja mahali hapa na wengine hawajafika. Kuna miujiza na kwenda kufanyika hapa kwa nyie wachache. Wengine watatamani kuruka hata ukuta waseme tulikuwa wapi hatujaja mahali hapa.
Pali vya minthondo vichitikenge pa imwe nangauli muli ŵachoko, ŵadokenge ŵara kuti mphanyi taduka na chiumba icho nase tikapokerere vya minthondo.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Usange kunipulikisha kuti ameni.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako sasa.
Yimirirani sono, nyamukani.
Simama kwa miguu yako.
Muyimirire na malundi inu.
Tutaimba wimbo pole pole wakati.
Timbenge sumu pachoko pachoko,
Andaa moyo wako.
apo iwe unozgekere mtima wako.
Ndio maana tuko kwenye huu uwanja
Leka ntili pano pa ground,
ambao sio mali ya mtu,
apo ni pa malo ga munthu cha, ni malo ga boma,
ni mali ya serikali. Na serikali sisi ndio wananchi wake.
ndipo boma ise ndise tili vanthu vake,
Kwa hiyo tuko huru kwa sababu sisi ni mali ya serikali pia.
ndise vanangwa chifukwa ise nase tili va boma lene lilo ilo.
Inua mikono yako huku ukiwa unajihoji moyoni mwako
Kwezgani maoko inu mchanya uku kulingalira,
kwamba ninaye Mungu wa kweli ama nimemwacha Mungu wa kweli.
ujifumbe kuti kasi nili naye Chiuta wa unenesko panyake namuleka.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama,
Tazama,
wewe
wewe ni Bwana
Mungu wa
Mungu wa wote wenye mwili.
oje, kuna
Je, kuna neno gumu lolote
neno
Juu. Maneno
Usilo Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nataka nikuulize swali.
Kumba nikufumbe fumbo.
Je, unajua Mungu anakupenda kuliko unavyofikiri?
Kasi kumanya kuti Chiuta wakumutemwani kurusya umo iwe kughanaganira?
Alimtoa mwanawe pekee akaja akafa kwa kifo cha aibu. Lengo ni kumtafuta mwanadamu.
Wakapereka mwana wake yumoza pera, wakafwa nyifwa ya kukozga soni. Chakurata chake ni kumtaska munthu.
Mungu anakupenda kuliko kitu chochote.
Chiuta wakumutemwani kurusya chinthu chilichonse.
Haijalishi umekosea mara ngapi.
Palije kanthu kuti wanangisya kalinga.
Ndio maana Mungu anatukumbusha kwa neno lake.
Lekani Chiuta akutikumbuska kwendera mazgu gake.
Unaweza ukafanya maamuzi jioni ya leo
Ungapanga chisankho mise iyi
kumpa Yesu maisha yako.
kuti upereke umoyo wako kwa Yesu.
Unaweza ukasema niko tayari mhubiri.
Nyengo yako ngati nanozgeka mparazgi.
Wakati watumishi wenzetu wanaabudu polepole, utachukua hatua ya kuja kumpokea Yesu jioni ya leo mahali hapa.
Apo vanyitu vakurutira kumwimbira Chiuta mwakumulambira, ungatola stepe na kwiza kuzakampokerera Yesu mise iyi.
Usiogope, haijalishi wewe ni Mkristo au sio Mkristo, lakini Yesu Kristo aje ndani ya roho yako kwa kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Lekani kopa kwa ndiwe mukristu, kwa ndiwe mukristu, iwe uzomere kuti Yesu wawe fumu na mutaski wako wakuwombole.
Karibu hapa.
Wize pano panthazi.
Nimekubali
Kumfuata
Yesu.
Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali. I have decided to follow Jesus. Hata Yesu. Sitarudi. Oh, sitarudi. Oh, sitarudi. Oh, sitarudi. Nyuma tena sitarudi. Oh, sitarudi.
I have decided
Sikiliza.
Tegerezgani.
Wako watu wengi wakiwepo na vijana wameharibiwa fahamu zao na yule nyoka wa kiroho.
Kuli vanthu vanandi na vanyamata vari kunangika umoyo wawo, ichi chili kuvananga ni njoka ira ya uzimu.
Hawajui wafanye nini.
Vakumanya chakuchita.
Wanataka wafanikiwe lakini inakuwa ngumu.
Vakukhumba nga vangatukuka kweni chinonono.
Na wengine wameamua kuwa walevi.
Vanyake varupanga chisankho kuti mbweni niloverenge waka.
Wanafikiri ndio watapoteza maisha, watapoteza mawazo ili angalau wapate raha.
Iwo vakuona ngati ndipo maghanogano gangavachepera kuti panya vangajipulika makora.
Yesu anakupenda.
Yesu wakumutemwani.
Shetani kazi yake ni kuaibisha wana wa Mungu.
Ntchito ya Satana ni kuwagwedeza gwedeza pachi kuwasunkhunya vanthu va Chiuta.
Lakini Mungu anataka maisha yako.
Kweni Chiuta wakukhumba umoyo wako.
Mpokee Yesu, hautapata aibu.
Mupokererani Yesu utikozgekenge soni yayi.
Nilimpokea mwaka 1997.
Ine nkhapokera Yesu 1997.
Alinitokea kwa moto.
Ndipo nkhapokerera mwa moto.
Nikiwa kwenye klabu au kwenye baa.
Vakawa vari kubara ku club.
Imekuja kama mkaa fulani ile na nasema, he, kuna nini? Ikatumbukia ndani ya tumbo langu.
Kukiza ngati ni karara moto, mbweri kiza wakamwa kuzizimusa, kuli vichi, mbweri kaza kawira mukati munthumbo mwana.
Baada ya muda, kasikia moto natoka ndani nalia titi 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 titi.
Pati patora nyengo, Nkhapulika moto nga ukuyaka mkati mwane.
Watu wakashangaa.
Vanthu vakazizwa.
Nikawaambia kuna moto unatoka huku ndani nalia titi titi, lakini nafikiri labda nimemeza kabomu.
Nkawapalira nkuti nkupulika moto mukati mpaka ukulira kuti titititi ukuwa ngati namira bomu.
Watu wakakimbia wakaniachia ba.
Vanthu vakachimbira vakanilekera bara ila.
Upendo wa wanadamu ni wa muda tu.
Chitemwa cha vanthu chapaka nyengo waka.
Watu wanakupenda kwa sababu huna shida. Saa ukiwa na shida watakuacha.
Vanthu vakukutemwa chifukwa undawe mmasuzgo, apo wazamkuwa mmasuzgo wazamukuleka.
Wakasema ako ni kabomu analipuka, wanakimbia.
Wakati oh, muli kabomu katipulikenge, wakachimbira wakanileka.
Wakati nimeanza kupata huzuni naachwa na watu.
Nganamba kupulika chitima vanthu vakunileka.
Na marafiki zangu wamekaa pembeni na waona mbali hawataki kunisogelea.
Vabwezi vane nao vakhala kupatali na ine vakukhumana kusenderera kwa ine cha.
Nikasikia ndani ya moto
Nkhapulika mkati mu moto.
sauti ikisema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Lizwi likati, Ine ndine Chiuta wa Abrahamu, Isaki na Yakobo.
Nimekutokea kama Mungu moto ulao.
Naonekera kwa iwe ngani ni Chiuta uyo ni moto woukurya.
Kukuonyesha dhambi zako.
Kukurongora zakwananga zako.
Mungu hana urafiki na dhambi, ndugu zangu.
Chiuta wandawe na ubwezi na machimo babale bana.
Unaweza ukaipamba dhambi unavyotaka, lakini Mungu hana urafiki na dhambi.
Ungarumba kwananga na kukutora nga nkhuwemi. Chiuta lije ubwezi na kwananga.
Rafiki wa dhambi ni shetani.
Mubwezi wa machimo ni Satana.
Mungu ameniokoa kwa moto.
Chiuta wakanitaska pakugwiritsa ntchito moto.
Tangu amenitokea,
Kufumapo akaonekera kwa ine,
nilikuwa maskini sana.
Nkhawa munthu mukavu chomene.
Familia yetu ilikuwa maskini sana.
Familia yitu yikawa yikavu.
Watu waliuawa sana.
Vanthu vakafwa vanandi.
Na uchawi.
Na nthowa ya ufwiti yakuroweka.
Lakini nataka nikwambie,
Kweni nkhumba nikuphalire,
Mungu hakuniaibisha.
Chiuta wakanikozga soni yayi.
Tangu amenitokea,
Kufuma pa wakaonekera kwa ine,
amenifanya kuwa chombo kinachofaa.
Wali kunizgora ine kuwa chiteŵetero chakuzirwa.
Akanibariki.
Wakanitumbika.
Akabariki familia yangu.
Wakatumbika familia yane.
Akabariki huduma.
Wakatumbika na uteŵeti uwo.
Leo ni tajiri.
Sono ndine msambazi.
Mtu aliyekuwa maskini.
Munthu yakaŵa mukavu.
Hata kunikopesha shilingi 200 huwezi kunikopesha kwa sababu nitakurudishia na nini?
Kuti unganikongorera nangani 200, unganikongorera chakuti nitikuwezgere na vichi?
Mpokee Yesu.
Mupokerere Yesu.
Hakika nakwambia utabadilishiwa maisha yako.
Nati nkhukuphalira umoyo winu usinthikenge.
Hautaaibika.
Utikozgekenge soni yayi.
Wokovu sio dini mpya.
Chiponosko ni chipembedzo chipya cha.
Wokovu ni Mungu ndani ya mtu.
Chiponosko
Ni para Chiuta waŵa mukati mwa munthu.
Sema maneno haya kutoka kwenye moyo wako, maana shetani hataki ukiri kutoka kwenye moyo wako.
Muyowoye mazgu agha kufuma pasi pa mtima winu. Satana kukhumba chakuti uyowoye kufuma pasi pa mtima wako.
Wengine wanakuambia hawa ni watangaza dini mpya tu, hawa
Ŵanyakhe ŵati, aŵa ŵakupharazga chipembezo chinyakhe aŵa.
wanadanganya watu hawa.
Aŵa ŵakupusika ŵanthu aŵa.
Nataka nikuulize,
Nkhukhumba nikufumbe.
nimesoma Biblia ama nimetoa kwa nani?
Kasi naŵazga Baibulo panyayi vinamphalirani vyafuma kochi?
Na wao wanaokuambia umedanganywa, wao wanakudanganya, wanakuambia ukweli upi nje ya Biblia?
Awo ŵakuyowoya kuti tikumpusikani, ŵakumphalirani unenesko uli uwo ukufuma mu Baibulo, uwo uli kuunyakhe kupatula Baibulo?
Fanya maamuzi.
Pangani chisankho.
Naweza ukaniacha mimi na wewe ukaenda nyumbani kwako, lakini nataka nikwambia nitatembea na Yesu na wewe utatembea na Yesu.
Unganileka ine, ungaruta kunyumba kwako, ine nendenge na Yesu, nawe wendenge na Yesu kokuruta.
Yeye ndio ukilala, yeye ndio anakuwa mlinzi wako.
Apo iwe wagona, Yesu ndiye aŵenge muvikiriri winu.
Wakitega mitego, Yesu anaitegua na kuwapiga huko kwa wanatoka salama.
Para ŵachera misampha, Yesu wakuphwanya misampha yira, iwe wendenge makora.
Yeye ni kiboko yao Bwana.
Iye ndiyo ni swazu ya kutimba ŵene awo ŵakupita.
Sema Yesu ni kiboko yao.
Yowoya kuti Yesu ni swazu yawo.
Watu wanategemea majini kulinda nyumba zao, biashara zao, na kuambia wewe utachomoka na Yesu, watashangaa.
Ŵanthu ŵakugomezga ndondocha panji majini pakuvikirira nyumba zawo na bizinesi zawo. Iwe para uli na Yesu uti wendenge mwankhongono.
Watu wanaamini majini yaliyolaaniwa na Mungu.
Ŵanthu ŵakugomezga majini awo Chiuta ali kuŵatemberera.
Majini ilikuwa ni malaika waliokuwa mbinguni, wakakosea, wakalaaniwa na Mungu. Leo tunaita majini, tunaita mapepo. Ilikuwa ni malaika. Leo watu wanaenda kwa waganga, wanapewa majini, wanapewa mapepo, eti kulinda miji yao, kulinda biashara zao. Sikiliza, mpokee Yesu, upewe automatically malaika wenye nguvu ya kuwalinda.
Ŵanthu ŵanganya majini ŵakaŵa ŵangelo awo ŵakamuwukira Chiuta. So Chiuta wakati wamuwukira Chiuta kaŵatayira pano pasi. Mbwe ŵanthu sono ŵene ŵara ndio ŵakuruta kung'anga, ŵakuti amutipase majini ndio akavikirirenge. Aise, para wampokera Yesu uti ŵenge wankhongono, ndipo Chiuta tumenge ŵangelo ŵara awo ŵakuyima na Chiuta ŵankhongono ndio ŵakuvikirirenge iwe.
Maana watu wamedanganywa sana.
Ŵanthu ŵali kupusikika chomene,
Mpaka watu wanatembea wanakairizi.
mpaka ŵanthu ŵakwenda ŵali na njirisi, ŵanyakhe ŵakusonera na umu, ŵanyakhe ŵavwara na uko, bati chikuvavwira.
Wengine wameshonea huko, wengine wamevaa huko, eti inawasaidia. Shetani mwenyewe amelaaniwa na kusaidiaje?
Satana uyo ali kutembeka akukovwira uli iwe?
Yuko Mungu aliyekuumba, mbona hajakuumba wakati unazaliwa na mama na baba? Wakati unazaliwa mbona hujatoka na hirizi?
Imwe Chiuta yakamulengani apo iwe ukafuma munthumbo pakubabika para ukafuma na vithumwa.
Sasa leo kwa nini unawekewa hapo, unawekewa hapo?
Sono chifukwa uli iwe uende na vithumwa ŵakusonerere mpaka ukakirire musana?
Hizo ni alama za shetani kwamba wewe ni wa kwake.
Ivo ndivyo vilongolero vya kwa Satana vakuti iwe ndiwe wake.
Sasa hivi mwambie
Sono umphalire kuti ishi iwe
shomo. Hivyo hivyo.
mbwenu kwene kuko
Tena guri kuko.
virute kwene kuko ivyo vanecha.
Na furniture. Kwenda kabisa. Sema maneno haya nyuma yangu.
Yowoyani mazgu agha murondezge muti Fumu Yesu,
Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
napulika mazgu ghinu
Kwa hiari ya moyo wangu
na kusankha na mtima wane kugomezga
ninaamini na kupokea kutoka sasa.
kumpokererani kufuma sono,
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
muŵe mfumu na muthaski wa moyo wane,
Namkataa shetani
kumukana Satana
na kazi zake zote.
na ntchito zake zose.
Shetani, kutoka leo mimi sio mali yako tena.
Satana, kufuma mwanya uno, ine ni ndaŵeso wako,
Mimi ni mali ya Yesu.
ine nili wa Yesu.
Yesu wa Bwana wetu aliye hai.
Yesu ndiyo fumu yitu wa moyo.
Asante Bwana Yesu
Yewo fumu Yesu,
kwa kunisamehe dhambi zangu.
pakuti mwanigowokera zakwananga zane.
Na kutoka sasa liandike jina langu katika kitabu cha uzima,
Ndipo kufuma sono lembani zina lane mu buku la umoyo,
na ulifute jina langu
musisite zina lane
katika kitabu cha hukumu.
mu buku la cheruzgo.
Asante kwa kunisamehe,
Yewo chifukwa mwanigowokera, yewo chifukwa mwaniponoska, mu zina la Yesu.
asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Umeokoka.
Waponoskeka.
Biblia nasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Baibo likuti para wamuzomera Yesu na mulomo wako
na kuamini kutoka rohoni mwako
na kugomezga kufuma mtima mwako
kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu,
kuti Chiuta kamuuska Yesu kufuma ku wakufwa, Uti uponoskeke.
utaokoka. Umeokoka.
Apo waponoskeka.
Sema amina.
Uti amen.
Sasa nataka kwenda kuomba.
Sono nkhumba nipemphere.
Kama unaweza karudi kwenye nafasi yako ni sawa, kama utasimama hapo ni sawa tu.
Kwali ungawerera pamalo gako, kwali ungayima pene papo, vyose vili makora.
Lakini kama umeacha pochi yako mahali ukasimame hapo ili
Kweni para waleka kachikwama kako pamalo gara wanguva, beta uwe pafupi na kenekara.
kuwe na usalama zaidi. Watu wa Mungu, tuko tayari.
Vanthu vachiuta tanozgeka.
Ninaomba moyo wako mwangalie Mungu wakati unapokwenda kumuita Mungu.
Nkupempha mtima wako ulavisye kwa Chiuta apo timuchemenge Chiuta.
Haijalishi una shida kiasi gani.
Palije kanthu uli na masuzgo gakulu mwa mtundu uli.
Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia sasa.
Chiuta wali pano kuti wamovwireni.
Umelisikia neno lake?
Mwapulika mazwi yake.
Na sasa yuko tayari kukuponya.
Sono wanozgeka kumuchizgani.
Yeye ni mponyaji.
Iye ngwakuchizga.
Sikiliza.
Tegerezgani.
Madaktari wetu ambao tunaenda hospitali kwa ajili wamesomea miili yetu,
Vadokta paratauta kuchipatala pakuti bali kusambira vya matupi yitu,
wao wanatusaidia kututibu miili yetu,
iwo vakutovwira kuchizga matupi yitu,
lakini Yesu yeye ni mponyaji.
Kweni Yesu iye ni wakuchizga.
Yeye hatibu, yeye anaponya.
Iye wakuyezga kuchizga cha kweni wakuchizga.
Haijalishi shida iko kiasi gani.
Palije kanthu suzgo kwali ndi kuluuli.
Mungu ameniruhusu kuwepo hapa Malawi akusaidie na kukuponya, na utamuona jioni ya leo wazi wazi kama alivyosema.
Chiuta wanizomereza kuti niwe kuno ku Malawi kuti iye wachizge uti muonenge pakweru mise iyi.
Inua mikono yako juu.
Kwezgani mawoko inu mchanya.
Baba, nasema asante.
Dada nkuti yewo.
Nimenena neno lako.
Nayowoya mazwi ginu.
Watoto wako wamesikia.
Vana vinu vapulika.
Walioko hapa na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao.
Abo bali pano na bakutilondezga pa network.
Katika jina la Yesu Kristo.
Mu zina la Yesu Kristo.
Kuna watu waliofungwa fahamu zao kwa nguvu za kichawi.
Kuli bantu abo bali kukakika kuzindikira kwao mkhongono za ufwiti.
Matokeo yake wanatumiwa kisukule.
Ndipo bakugwirisika ntchito nga bali kutoleka majini.
Akili zao ni kama hazipo.
Zeru zawo zikuwa nga palije.
Wanateseka.
Vakusuzika.
Wengine wameachiwa hasira na ghadhabu.
Vanyake bali kukhala waka na mikwiyo na kutukutwa kwa mitima yao.
Wamefungwa fahamu zao.
Umanyi wao uli kukakika.
Baba, ninaomba wafungue watoto wako fahamu zao.
Dada nkuromba mubasuture vana binu umanyi wao.
Hakuna mtu anayependa awe na shida, e Bwana.
Palije munthu wakukhumba waina masuzgo efumu.
Kila mtu anataka afanikiwe, akae vizuri, awe na furaha.
Waliyonse wakukhumba kuti vinthu vimwenderenge, wakhale makora, wawe na chimwemwe.
Shuka wafungue kila kifungo ili wawe na furaha Mungu.
Khirani na kuwasutura kukakika kulikose kuti wawe na chimwemwe Chiuta.
Wengine wamefungwa na magonjwa.
Vanyake bali kukakiririka na matenda.
Kuna wagonjwa wameletwa hapa.
Kuli varware avo viza pano.
Magonjwa mengi wamelogwa na wachawi.
Maurware ganandi bali kuvarowa ni vafwiti.
Unateswa na roho ya kichawi.
Vakunyozeka na mzimu wa ufwiti.
Roho ya kichawi.
Muzimu wa ufwiti.
Uliowaloga watu wao kupitia nyoka wa kichawi.
Iwe uli kuvarowa vantu ava kuendera munjoka ya ufwiti.
Nasema na roho ya nyoka ya kichawi.
Muzimu wa njoka ya ufwiti.
Uko hapa lakini naona kwenye boma lako roho ya kichawi imekaa kwenye anga la mji wako.
Uli pano kweni kuona muzimu wa ufwiti uli kunyumba kwinu.
Imekaa inanena umaskini.
Uli kunyumba kwinu kuyoya kutuwe mukavu.
Ndio maana umekuwa na mikosi kila wakati, hakuna kitu nafanikiwa.
Lekani uli na masoka pera, minyama pera, palije cho chikwenda.
Roho ya nyoka uliokaa kwenye anga la mtu huyo.
Muzimu wa njoka Iwe uli kukhala mumulengalenga wa munthu uyu.
Nasema roho ya nyoka
Kuti muzimu wa njoka
uliokaa kwenye anga la mtu huyo.
Iwe uli Mumulengalenga wa munthu uyu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Mumazaza ya zina la Yesu Khristu.
Wewe nyoka uliokaa kwenye kiuno cha mwanamke huyu,
Iwe muzimu wa njoka uli kukhala mu musana wa mama uyu, wa mwanakazi uyu.
sema fire in the mighty name of Jesus.
Mu nkhongono za zina la Yesu Khristu.
Fire in the mighty name of Jesus.
Moto mu zina la Yesu Khristu.
Come out.
Fuma!
Come out.
Fuma!
Come out.
Fuma!
Come out.
Fuma!
Kuna watoto wadogo ambao wanatumikishwa kichawi.
Kuli vana vachoko avo vakugwirisika ntchito mu ufwiti.
Wakilala usiku wanaona wanapaa juu.
Para vagona usiku vakuona vakupururuka muchanya.
Wengine wanaona wako kwenye barabara, wengine kwenye mashamba.
Vanyake vakujiona vari mumisewo, vanyake muminda.
Wamekufanya kuwa msukule.
Vari kukutora iwe nga vakutora mumajini.
Wanakutumikisha.
Vakukugwirisika ntchito.
Ukiamka asubuhi umechoka.
Para ukuuka na mulenje wavu.
Nasema roho ya kichawi.
Muzimu wa ufiti.
Roho ya kichawi.
Muzimu wa ufiti.
Roho ya kichawi iliyokamata watoto wako, iliyokamata elimu ya watoto wako,
Muzimu wa ufiti. Iwe wakora vanthu vako. Iyo ikukora nzeru ya vana vinu.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
Muzina la Yesu Kristu wa moyo.
nasema vunjika hiyo roho, vunjika hiyo roho, vunjika hiyo roho.
Pwanyika iwe muzimu. Pwanyika iwe chiwanda. Pwanyika iwe chiwanda.
Sogeza watu pande moja ili wasikanyagane mahali hapa.
Balikani vanthu awo kumphepete kuti valeke kukandana kandana.
Kuna mwanamke mmoja namuona ana shida ya tumbo.
Kuli mwanakazi munyake wanasuzgo la nthumbo.
Pepo tumbo.
Chimuzimu cha nthumbo.
Pepo tumbo.
Chimuzimu cha nthumbo.
Umekaa kwenye tumbo.
Iwe uli kukhala mu nthumbo.
Unaona wakati mwingine tumbo lako kuna kitu kinatembea.
Nyengo zinyake mu nthumbo mwinu chinthu chikwenda.
Bwana anaambia huyu mtu amelogwa.
Munthu uyu wakamurowa.
Ameharibiwa ufahamu wake na uzao wake.
Wali kunangiririka nzeru zake na mphapo yake.
Na mimi nakwenda kuhesabu mara tatu.
Niverengenge katatu.
Hiyo nguvu inaenda kuvunjika.
Khongono iyo iphwanyikenge.
Na hayo majini uliyokabidhiwa yanaenda kuvunjika.
Majina wakakupasa kaphwanyikenge.
Nasema moja.
Nkuti 1, kuti 2, kuti 3, muzina la Yesu.
Nasema mbili. Nasema tatu kwa jina la Yesu. Come out.
Fuma!
Come out.
Fuma!
Sema fire.
Kuti muti moto.
Wewe sema fire.
Muti fire!
Fire. Sema fire.
Muti fire!
Sema fire.
Muti fire!
Sema fire.
Muti fire!
Sema fire.
Muti fire!
Kuna mtu ambaye kila wakati anaona kama anataka kuchanganyikiwa.
Kuli munthu munyake nyengo zose wakujiona ngakumba kufuntha.
Shika ufahamu wako mtu wa namna hiyo.
Wa munthu wantheura korani ubongo wako, zeru zako.
Kwa jina la Yesu Kristo, narejesha kila ufahamu wako ulioibiwa na adui.
Muzina la Yesu Kristo. Nkukuwezgera umanyi wako wose wo wakakwibira barwani.
Narudisha akili yako iliyoibiwa na adui.
Zeru yako yo ikibika na murwani iwerere.
Kwa jina la Yesu Kristo, nakutenganisha na hizo roho.
Muzina la Yesu Kristo. Kukupatulanya na mizimu iyo.
Narudisha kibali chako.
Kukuwezgeresya kuzomerezeka kwako.
Narudisha kibali chako.
Kukuwezgeresya favor yako.
Kuna watu walioibiwa nyota zao.
Kuli banyake bali kwibirika mwabi wawo.
Nyota ni kibali.
Mwabi uwo nyenyezi ni mwabi.
Mungu alipomuumba mtu
Chiuta pakamulenganga munthu
alimwachilia na kibali.
wakampasaso mwabi.
Ndio maana kuanzia kitabu cha Mwanzo,
Leka nikufuma mu buku la Genesis.
Mungu alipowaumba wanadamu
Chiuta po wakawalenga wanthu
akasema ikawa vyema.
akati vikawa makora.
Akaambia nendeni mkamiliki na kutawala.
Wakati rutani mukalamulire
Kumiliki na kutawala ni kibali.
kutuwe navyo na kulamulira ni kuzomerezeka.
Kuna watu wamenyang'anywa vibali vyao,
Kuli banyake bali kuwabana mwabi wawo, bali kuwabana nyenyezi zawo.
wamenyang'anywa nyota zao. Kwenye taifa hili watu wengi wamenyang'anywa vibali vyao na nyota zao,
Mucharo ichi vanthu vanandi bali kuwabana mwabi wawo na nyenyezi zawo vili kuperekeka ku vanthu vanyake.
zikapelekwa mahali kwingine, wakawa hawafanikiwi.
Sona vinthu vikuwayendera cha.
Unafanya kazi kwa bidii lakini hufanikiwi.
Ukulimbikira kugwira ntchito kwenu kutukuka yayi.
Bwana anaambia rejesha vibali vyao,
Mfumu wezgera kuzomerezeka kwawo.
rejesha vibali kwa watoto wangu
Wezgera mwabi wawo vana vane.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Mumazaza ga zina la Yesu Kristu.
Kila kibali chako ulichoibiwa,
Mwabi wose wo wakakwibira.
nyota yako iliyoibiwa,
Nyenyezi yako iwakakwibira.
uchumi wako ulioibiwa kwenye ulimwengu wa roho,
Chuma chinu icho chili kuibika mchalo cha uzimu.
wakakuachilia Uharibifu,
Vakakwibira na kukulekera kunangika kwa vinthu.
wakakuachilia maskini.
Uli kuzyoka mukavu mu zina la Yesu.
Kwa jina la Yesu narejesha hicho kibali,
Kukuwezgera uwo mwawi,
na wanyang'anya hao waganga hicho kibali,
kuŵabana ŵasing'anga mwaŵi wako,
na wanyang'anya hao wachawi walioiba hicho kibali,
kuŵabana ŵafwiti ŵakakwibira mwaŵi uwo,
na kirejesha kwa jina la Yesu,
ndipo kukuwezgera mu zina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo.
mu zina la Yesu Khristu.
Na ninyi majini mahaba,
Imwe majini mahaba, majini mahaba, imwe mukusuzga vana ŵa Chiuta mu zina la Yesu Khristu.
majini mahaba mnaotesa wana wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, vunjika, ondoka,
Phwanyika, fuma,
ng'oka kwenye anga lao
fumamo mu mlengalenga wawo mu zina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakuonea wivu,
Kuli vanthu vakukuchitira nsanje,
wanachuki tu,
vakukwira waka,
na mara nyingi wamekusingizia mambo mabaya.
ndipo kaviri kaviri vakuyowoyera vinandi vya utesi, ivyo vikurondezga.
Matokeo yake umekuwa hujui hata ufanye nini,
Uli kufika pokumanya chakuchita,
umekuwa kama mfungwa.
ukuŵa nga munthu wakukakika.
Na wengine naona roho ya kuoneana tu,
Panyake apa bweni muzimu wakuponderezana ponderezana,
unakuta wanaoneana wao kwa wao,
vakuponderezana veka veka,
mnanenana mabaya wao kwa wao,
ntchito yoyowoyana wakaviheni mweka mweka,
nina kama magereza vile.
mukuŵa nga muli mugadi mu prison.
Watu wamewekwa kwenye magereza ya ulimwengu wa roho,
Vanthu vali kuvikika mu maprisoni ya muuzimu,
wanatembea hawana hata furaha
vakwenda kweni valije chimwemwe mkati mwawo chifukwa cha matenda.
kwa sababu ya magonjwa. Watu wengi wamelogwa wakawa na magonjwa,
Vanthu vanyake vali kuvarowa vali na matenda,
na wengine wametengenezewa magonjwa ambayo ili yawatese watu wengine kama chuma ulete. Maana yake unaugua hauponi, unaugua hauponi, alafu kila akiba ulionayo unaitumia, inatumia, unarudi kuwa maskini.
kuli vanyake vali kuvanozgera matenda gakutiwo nyengo zose ukurwara mbwenu kurwara waka kuchira cha kurwara waka kuchira cha, nanga chuma chose chiwangu wanacho ukuchigwirisya ntchito kwene kuko mbwe ukuzyoka mukafu.
Naamuru kutoka sasa, magonjwa ya kuonewa,
Kulamulira kufuma sono matenda gakuponderezeka,
magonjwa ya kulogwa,
matenda gakuloweka
katika jina la Yesu.
mu zina la Yesu.
Wewe unaoteswa na BP,
Iwe ukusuzika na BP,
wewe unayeteswa na kisukari,
iwe ukusuzika na matenda ya shuga,
wewe unayeteswa na pressure,
iwe ukusuzika na BP,
kwa jina la Yesu Kristo,
mu zina la Yesu Kristo.
pressure ondoka, pressure ondoka, kisukari ondoka,
BP fuma, BP fuma, tenda ya shuga fuma
katika jina la Yesu Kristo.
mu zina la Yesu Kristo.
Nakomboa watu hawa, nakomboa afya zao, nakomboa miili yao kwa jina la Yesu Kristo.
Kuwawombora vanthu ava, kuwombora thanzi lawo, kuwombora matupi gawo mu zina la Yesu Kristo.
Na yule ambaye alikuwa hawezi kutembea,
Uyo watondekanga kwenda,
unashindwa kutembea,
iwe ukutondeka kwenda,
miguu yako inawaka moto,
marudi yako akuyaka moto,
na kufungua kutoka sasa,
kukusutura kwamba sono,
na kufungua miguu yako, uwe na nguvu kwa jina la Yesu, na hayo mateso yaondoke.
kukusutura marundi yako, uwe na nkhongono mu zina la Yesu. Awo masuzgo gafumemo,
Roho ya ulemavu out,
moyo wa kurumara fuma,
uvimbe out,
vyakutupa fuma,
vidonda vya tumbo toka.
vilonda vya mthumbo fuma
The mighty name of Jesus,
mu zina la nkhongono la Yesu, mu zina la nkhongono la Yesu.
the mighty name of Jesus. Na kufungua uwe huru,
Kukusutura uwe mwanangwa,
hautakamatwa tena na adui.
waza mukukorekaso chana mulwani,
Na tamka afya yako,
masuka mu moyo wako,
na rejesha uzima wako
kukuwezera umoyo wako
kwa jina la Yesu.
mu zina la Yesu.
Amen.
Amen.
Fanya lile ambalo ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya.
Yezgani kupanga ivo watondekanga kwali kuchinyorora, uyezge kunyamusika marundi ivo watondekanga kupanga. Yezgani, yezgani viwatondekanga kuchita,
Lile ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya.
yezgani kwenda para ni marundi, yezgani kwenda kunyamura mchanya ivo watondekanga kuchita.
Fanya kile ulikuwa huwezi kufanya, anza kufanya, maana Bwana ametanda mahali hapa.
Chiuta wali pano, yezgani kwenda, yezgani kujisunkunya kujipindapinda.
Na wale watu wapewe nafasi. Unapojikagua pewa nafasi kwa jina la Yesu.
Yambani kujichekinga weka, yezgani kujichekinga weka muzina la Yesu.
Miujiza tayari katika jina la Yesu.
Vya mithondwe vyachitika muzina la Yesu.
Miujiza tayari katika jina la Yesu.
Vya mithondwe vyachitika muzina la Yesu.
Shalabaraba shakaba.
Withholding nothing.
Yes.
Withholding nothing. Withholding nothing.
Huyo anatembea, hao wanatembea. Pe Yesu makofi wewe.
Withholding nothing.
Yes.
I surrender all to you. Everything, everything I give to you. Withholding nothing, withholding nothing.
Unaweza ukajicheki kama umeponwa katikati.
Ungajichekinga jichekinga ni mweka usange mwachira.
Unaweza ukanyosha mkono wako tupate shuhuda chache kabla hatujaondoka mahali hapa.
Iwe wajichekinga wawona kuti Chiuta kuchizga vajumphenge na mike apa ungakwezga oko lako uchitire ukaboni.
Niambie.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina.
Huyu mama alikuwa ameparalyze miaka 2, alikuwa hawezi kutembea.
Miaka miwili hawezi kutembea na sasa anatembea.
Ndiyo. Ndio huyu anatembea, anaendelea kufanya mazoezi, Mungu ame.
Auti vyaka viwili wakapanga paradise wendanga cha sono apa uyu wakwenda apo.
Mpe Yesu makofi. Huyo. Huyo. Huyo, mpe Yesu makofi. Miaka miwili mtu ameparalyze.
Manja kwa Yesu.
Yesu asifiwe baba.
Wow.
Hapa kuna baba mwingine Mungu amemponya, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa
Ndio.
Kuli dada munyake,
amevimba miguu inatoa maji, lakini sasa anamshukuru Mungu anaweza kutembea.
Anaweza kutembea mwenyewe na hivyo
kuli dada.
Amina.
vidonda vinakaushwa mpaka siku ya tatu vitakuwa anatembea na kimbia hapa kama mchana.
Ndipo vilonda ivyo viwo mirenge paba dazira nambara 3 wavenga kuti
Amina. Amen. Amen.
Unaona anavyokanyaga, mwangalie, mwangalie anavyofanya.
vyawomira venge makora. Umuona mwakwendera.
Mwangalie.
Amen.
Hey. Mpe kiti akakae mahali. Ndio, yuko mwingine.
Huyu mama alivyokuja anasema alikuwa na maumivu makali ya tumbo, alikuwa hawezi kabisa.
Alikuwa
Mama huyo ati mtumbo mwampwetekanga chomene.
Sasa ulivyoanza kuomba akasikia moto unawaka tumboni mwake.
Apo
akasikia tumbo moto na waka.
Ndiyo, na sasa hivi amepona, ni mzima.
Kutoka hapo uko free.
Apo wapempheranga kupulika moto kweni sono tena wali makora wachira.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Mimi niko nasumbuliwa na figo.
Ndio.
Ati wasuzikanga kidney
Sasa na uvimbe
Ndio.
kweniso na kutupa,
na moyo wangu ulikuwa unapiga sana.
Ndio.
ndipo mtima nao wachimbiranga,
Alafu miguu ilikuwa inavimba
marundi nao yatupanga
na kufa ganzi.
na kuchipulika ngazazi.
Nimehangaika sana miaka mingi.
Wasuzika vyaka vinandi.
Nilienda mpaka Dar es Salaam kwa Mwamposa,
Akaruta mpaka ku Dar es Salaam kwa Mwamposa,
lakini sipata bahati ya kuonana naye.
kweni mwawi wakutanga kumana naye wakakusanga cha
Kwa hiyo kwa siku ya leo najisikia maumivu ambayo yalikuwa yananisumbua sehemu za figo hizi au na hali yangu jinsi ilivyokuwa, najisikia kidogo hali imekuwa nzuri.
mwanya uno
Imebadilika.
Imebadilika.
Mpe Yesu makofi.
kupulika kose uko wachipulikanga makidine na mtupi hivyo wachipulikanga sono pali kushinda.
Kyala tufigwage
Bwana asifiwe.
tumpaisa Kyala kukongana kwa mama atamikwa vilonda vya munda.
Huyu mama alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo.
Ndio.
Mchungaji ukwandi kuiputa ipeleke kanunu alino ikuipeleka kanunu.
Baada ya wewe mchungaji kuanza kuomba, saa hizi anajisikia vizuri.
Ndio. Saizi anajisikia vizuri. Mpe Yesu makofi.
Manja kwa Yesu.
Mama anaenda kula vyakula vyote jioni hii, nyanya sijui nini.
Mama,
Kesho tena utatuambia hapa unavyorukaruka kama kijana. Uzima umeingia ndani ya watu katika jina la Yesu.
amen. Mama ruka ukaryeye vyakulya filifyosa kilawo kuya pakwisa bokunyeranyera ngati uri ndindwana. Kuli munyake apa.
Tuna baba mwingine hapa alikuwa hawezi kutembea, amesema alikuwa anatembelea gongo, lakini baada ya maombi ameachia, anaweza kutembea.
Sasa anaweza kutembea.
Pali dada apo wenderanga nthonga iyo wangu ikwezga mchanya. Sono wakwenda.
Inua fimbo yake juu. Huyo. Huyo. Huyo.
Wacha niseme hivi.
Lekani niyowoye ichi.
Umeona Yesu yuko hapa?
Mwaona Yesu wali pano?
Umeamini nilichokuwa nakuambia?
Wagomezga ivi nakuphaliranga?
Kwani umeona mimi nimekuja huko kuwagusa?
Ka ine nangwiza kuzakamkhwaskani uko?
Ili ujue aliyekupenda na kukuumba wewe ndio yuko hapa, na miujiza hii itaendelea mpaka unapokwenda nyumbani kwako, mpaka unapolala. Utarudi kesho hapa na ushindi wa ajabu sana.
Kuti umanye kuti uyo wakamulengani wali pano. Muti lutilirenge alutenge kumiyenderani napo mukuta kunyumba na machero wazamkwiza uli makora chomene.
Na wengine ambao wananifuatilia kule kwa njia ya mtandao, utaona kesho wengine wanakuja kuja kusema niliposikia mtumishi anaomba huko niliko tatizo limeondoka, watakuja kusema hapa.
Ŵanyakhe awo ŵakunirondezga pa internet uko ŵaliko uko ŵazamkwiza na kuzachita ukaboni kuti apo mtumiki wa Chiuta wapempheranga ine vyangunichitikira ni ivi na ivi.
Na wale ambao wamezoeaga kuja kuloga kwa njia ya nyoka nyumbani kwako, wengine mtaona nyoka zimekufa zenyewe, wengine mtaona wanaharibikiwa wale wengine.
Ŵara
Utawala wa Yesu umekuja juu yenu.
mwa ŵanyakhe imwe ŵanyakhe ŵizanga kunyumba zinu kumurowani munthu ya njoka mwamusanga mwanyakhe mwamusanga njoka zafwa.
Sema amina wewe.
Kuti amen.